Wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda pamoja na Catherine Omanyo wa Busia wametoa wito kwa serikali kushughulikia changamoto zinazokumba sekta ya elimu. Viongozi hao wamesema kwamba elimu inafaa kuwa ya bure kwa watoto wote nchini. Haya yanajiri baada ya Wizara ya Elimu kuchelewesha kutenga pesa za mitihani ya kitaifa. Vilevile wamepinga mapendekezo ya kuwa wazazi wanafaa kulipia mitihani ya watoto wao. Zamzam na vilevile viongozi wengine pia wakizungumzia swala hilo.
Maneno ya mitihani, tunataka every time tumebudget, tumeweka program ifuatwe, especially exams. Imagine wewe kama candidate this year, do we have candidates here? You are preparing, yeah? You already know when you'll start your exams. Imagine if any time anything happened and you are told it will be postponed or something, how will you feel? So watoto wote Kenya ni sawa. Hakuna mtoto wa tajiri, mtoto wa masikini when it comes to education. Education should be equal to all children in Kenya. Mtoto yote mwenye amezaliwa Kenya asome bure. Mmenielewa? Kazi yako kama mzazi ni kuzaa.
Na mimi kama mama, mimi siwezi kusupport maneno ya kusema ya kwamba sasa examination fees ilipwe na wazazi. Wazazi saa hii hawana pesa, punda imechoka, pesa itatoka wapi? Ndio mimi na si wenye wameleta hiyo maneno warescind hiyo direction, kwa maana tutakuwa na shida sana hapa Kenya.
Kwingineko, mbunge wa